Mimi ni ripota wa Zamu, naitwa Morris. Hizi ni update za Kishamba TV. Niko hapa kupiga story mbalimbali za kimichezo na niko hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Niko na farasi wa vita hapa, lakini nyuma ya kamera tuko na director Moji. Kama alivyokuambia, hii ni Kishamba TV. Kesho bwana, kuna mtanange wa Pamba Jiji dhidi ya wananchi Young Africans, mchezo utakaopigwa pale katika jiji la Mwanza ndani ya CCM Kirumba. Mchezo huu tunaenda kutazama kwa namna gani. Sisi kama kawaida yetu tunakiangazia kile kitu ambacho hakijatokea bado kutokana na matokeo ya hapo nyuma. Ana nini la kuelezea katika mchezo huo? Niko hapa na ndugu yangu Farasi wa Vita. Tuko vizuri mzee wangu?
Bwana, tuko vizuri ndugu yangu, tuko vizuri, tunasubiri kesho game tushuhudie Pamba dhidi ya Young Africans.
Hivi ni gemu ya kesho tunaisubiria kwa hamu.
Ni mechi nzuri, ni mechi nzuri nyuma ya pazia na simulizi fulani hivi inayosisimua kwa sababu tayari mlezi wa timu ya Pamba ameshajiweka kando kutojihusisha na timu, so tunasubiri kuona kajiweka kando kwa sababu ni shabiki na mwanachama wa Young Africans. Lakini anavyojiweka kando yeye, manake timu inakuwa chini ya mwenyekiti wa timu na management nzima, na mwenyekiti wa Pamba ni Simba mnyama. Kwa maana yake sasa akaachiwa kibali mnyama cha kwenda kupambana kuhakikisha anamzuia Young Africans kwenye kupata alama tatu. Kwa maana yake mechi iliyopo ni Young Africans dhidi ya Simba na Pamba kesho kwenye dimba la CCM Kirumba.
Kesho kuna timu tatu zinachezwa uwanjani, timu ya Simba, Pamba pamoja na Young Africans.
Na hili ni wazi kwa sababu wao wenyewe ndio wamelisema. Kama kiongozi wa Yanga kajiweka kando kwa sababu mwanachama wa Yanga ambaye ni kiongozi na mlezi wa Pamba kajiweka kando kwa sababu yeye ni Young Africans lialia, akaona ya nini mie nimewachia sasa viongozi wa Pamba ambao wana damu ya Simba waone mechi wataiweza kuiendesha vipi. Hofu yangu tu ni yeye ambaye alikuwa ni mwezeshaji wa bonus na namna ambavyo kuisaidia timu iweze kupata ushindi. Anavyojiweka kando, anajiweka kando na bonus zake ama anajiweka kando yeye na moyo wake. Hapo ndiko changamoto ilipo, kwa sababu hadi sasa hivi Pamba hakijazungumzwa chochote na nina uhakika hakuna chochote ambacho kimesemwa kuhusiana na bonus kwamba wachezaji wamefanya hiki wa hiki na hiki. Hakuna mipango ambayo imefanyika. Nimejaribu kuchimba kiundani zaidi kibinadamu, kwa sababu tuna washikaji zetu wanafanya kazi pale, wachezaji pia wanatupa hizo taarifa bwana, hadi sasa hivi ni bila bila. Tunasubiri kuona kwa sababu muda bado upo, tuone uongozi utakuja vipi. Maana yake huenda kiongozi huyo wa Pamba ambaye ana damu ya Yanga alijiweka kando, kajiweka kando na bonus zote. Maana yake wachezaji wanaenda kucheza playing. Sasa tusubiri kucheza playing na Young Africans hii ambayo ukiingia kichwa kichwa na kupiga magoli mengi na kutoa ubongo, baada ya mechi kuisha lawama zinakuwa nyingi kwa viongozi na mashabiki wenu baada ya kufungwa na Young Africans. Tafsiri yake Young Africans inakufunga vibaya, inakufunga kwa kupata alama tatu, inakufunga pia kwa kukutoa ubongo na akili ili uwe na umechanganyikiwa uanze kuongea chochote ambacho kinafanyika. Ndio maana hata viongozi wakisha Yanga ikishinda tu utasikia oh, mara GSM, mara sijui bahasha, sijui mara mwamuzi, kwa sababu tayari Yanga ameshapiga bomu lao la kukufunga huku unachanganyikiwa akili zako.
Okay. Bwana, watu wanakuwa na mawazo tofauti kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kwamba mechi ya kwanza Pamba alikula goli 4 hapa Dar es Salaam. Mlezi hakujiweka kando. Watu wakawa wanasema kwamba kwa sababu umbali wa kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam ndio maana kujiweka kando. Kutokana na ukaribu wa mechi wa Pamba na Young Africans ndio maana amejiweka kando, ama kitu gani ambacho kilichomfanya mpaka ajiweke kando, ama ndio ile kutengeneza fair play kwenye mpira wa miguu kama vile inavyoimbwa kwa TFF na bodi ya ligi?
Huenda tukaweka maswali kwa namna hiyo na hoja ikawepo, lakini wenye majibu sahihi huenda ni waandishi wa habari. Labda hakukuwa na mwandishi wa habari mwenye uthubutu wa kumuuliza Mheshimiwa Said Mtanda vipi kwenye mechi ya Simba wakati kipindi kile wanaenda kucheza Pamba na Simba ameenda kucheza na Pamba, sio? Maana yake tulisubiri ama tulitegemea kuona kauli yake kama anajiweka kando au Yanga na Pamba ile mechi iliyochezwa Dar es Salaam pia hakujiweka kando. Tulisubiria kauli yake, lakini kauli yake asingeamka tu kuiongea mpaka aulizwe, kama hii ambavyo imetokea Abdulrazak Majidi wa Sports Headquarter ya EFM akimuuliza katika mazungumzo ya kawaida, akatokea akamwambia wamekaa kando, lakini baadaye katafutwa na vyombo vya habari vingine hakuizungumza ile kauli kwa sababu tayari kwa imeshaleta tafla ndani ya Pamba, kwa sababu Pamba wenyewe wameshangaa kwa nini mlezi amezungumza kauli kama hii. Kwa hiyo maana yake na wao wako njia panda, ndio maana hii mechi naiona kabisa ina mazingira mengi ya Young Africans kwenda kupata alama tatu kwenye dimba la CCM Kirumba.
Ni kama wachezaji wametolewa kwenye reli hivi kwa sababu washazoea kila mechi kuwekewa mzigo.
Wachezaji huwa tunasema ni kama watoto wadogo, pindi ambavyo unavyowatreat wanategemewa kutritiwa hivyo hivyo. Maanake kama uliwatreat kwenye mechi ya Simba, uliwatreat kwenye mechi za awali kwa kuwapa bonus na ahadi nzuri, leo unatoka, maanake wanakaa wanashangaa imekuwaje, na wenyewe wanakuwa na msongo wa mawazo. Ule msongo wa mawazo hawezi kukupa alama tatu uwanjani kwa sababu hawatokuwa sawa timamu kimwili. Na hili limekuwa linatokea sio tu kwa Pamba na vilabu vingine imekuwa hivyo. Pindi ambako mgogoro unatokea kwa viongozi, hata wachezaji ndani wanakuwa hawako sawa. Ndicho ambacho Pamba wamekitengeneza kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya Yanga, na si ajabu wakifungwa goli nyingi, kitu ambacho ni hatukukitegemea kwa Pamba walivyocheza kwenye mechi za hivi karibuni. Yanga angeshinda hata goli tatu tu, bado tungeweka maswali mengi, imekuwaje kuwaje goli tatu? Lakini kwa namna ambavyo wamejitekenya wenyewe, hata wakifungwa tano pia tunaweza tukakubali, kwa sababu mazingira wenyewe wameweza kuyarahisisha Young Africans kwenda kushinda. Young Africans ni timu kubwa sana hapa Tanzania na hata Afrika Mashariki, kwa namna ambavyo wanaweza kucheza mechi kama wanataka alama tatu. Manake Pamba Jiji kwa namna ambavyo wao wamejitekenya kwenye hizi kauli zao za viongozi, sitegemei kama Yanga wamepuuza. Yaani Yanga kuna upenyo wameshaujua namna ya kupita na kuweza kupata alama tatu kwenye hii mechi. Ni mechi nyepesi, na ndio maana mimi nikasema kwa kuwa mimi ni Msukuma na tambua kitovu changu kimelala kwenye ardhi ya Kisukuma. Kwa maana yake nina kila sababu ya kusaidia Wasukuma na namna ambavyo wanafanya kwenye juhudi za mapambano. Nikasema kwa kuwa Pamba imekuwa ni timu ya Wasukuma, imewabeba Wasukuma na Wasukuma wanaibeba Pamba, ndo timu yao, ndo mkombozi wao. Mimi kesho nitanunua goli Bwana Morris. Nitanunua goli kwa Pamba kama mmoja wa Wasukuma ambao wako Dar es Salaam wanapambana kimaisha.
Unataka umsaidie mkuu wa mkoa?
Sio mwandishi wa habari, mkuu wa mkoa kajiweka kando. Mimi acha nikaichukue hiyo nafasi.
Au wewe ndio wale wale waliotumwa na mkuu wa mkoa?
Hapana, mimi nakuja mimi kama Msukuma ambaye kitovu changu kipo kule Usukumani. Naenda kuwasaidia Wasukuma kwa kutoa hamasa. Sina uwezo wa fedha. Mimi nitanunua goli moja kwa shilingi 10,000. Sasa kama Pamba watashinda goli mbili, tafsiri yake mimi nitatoa shilingi 20,000. Lakini washinde mechi, sio ufungwe 5-2, washinde mechi. Sisi Wasukuma ndo tumeamua kufanya hivi.
Bwana, kocha wa Yanga anasema kwamba leo kwenye mahojiano na waandishi wa habari amemshauri kocha wa Pamba, anasema kwamba angekuwa yeye ndio kocha wa Pamba basi asingeruhusu timu yake ikae nyuma ya goli, yani kucheza kwenye low block ile. Angeenda kucheza mpira ili apate matokeo kama alivyopata matokeo mbele ya Singida Black Stars.
Kocha Miloud Hamdi ni mjanja mjanja. Kati ya makocha ambao tuliokuwa nao kwenye ardhi yetu ya Tanzania wajanja wajanja ni Miloud Hamdi.
Yani ujanja ujanja kwenye eneo lipi? Ujanja ujanja unakuwa kwenye forgery ya vyeti sijui nini. Ujanja ujanja kwenye eneo lipi?
Kwenye vyeti sina mashaka na vyeti vyake, japo wakati yuko Singida pale akifanya training, Singida alienda kama field. Alikuwa field pale Singida Black Stars. Ilitoka taarifa ya kwamba hana vigezo. Alikuwa field pale, taarifa zikatoka kocha wa Singida aliyekuja huyu hana vigezo vya kuwa kocha mkuu. Taarifa tetesi zikatoka. Ghafla alipoingia kwenye mkataba wake wa kazi rasmi Young Africans sasa, baada ya kuhitimu field pale Singida, alivyoingia kwenye kazi rasmi sasa kwenye ajira, kapata vibali, yupo anakaa jukwaani. Kwa hiyo bahati mbaya hatukuviona, kwa watu tulishia kusadiki tu kama alikuwa hana vibali, kwa maana hana sifa za kuwa kocha mkuu kusimama kwenye benchi la ufundi, lakini anakaa, maana yake ana sifa, ndio maana ameruhusiwa, kwa sababu bodi ya ligi najua iko makini kwenye kuzingatia hilo. Lakini sasa kauli yake nimesema mjanja mjanja kwa sababu ya kauli ambazo huwa anazitoa. Alitulaghai siku moja akasema yeye kwenye mechi zake anazocheza hataki kuona mechi inaisha 1-0, sijui 1-1, anataka 5-4, 9-10 ya namna ile, lakini mechi iliyofuata tu ikawa ya bila bila kanadhani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ilitokea, of course hawezi kupanga matokeo ndio yakawe vile vile, inategemeana na mechi itakavyochezwa, approaching ya game. Lakini ni kocha ambaye mimi namuona ni mjanja, atawadanganya makocha wenzake wengi sana kwa falsafa, lakini akawa na matumaini mengine kabisa tofauti. Hata aina ya kikosi anavyokipanga cha Young Africans, kuna namna ambavyo amekitekenya, na Dube atafunga sana chini ya kocha Miloud Hamdi kwa sababu ya ujanja ujanja wake, namna ya kuitengeneza timu. Ndio maana na mashaka Morris, mechi yao ya Machi 8, ujanja ujanja wa Miloud inaweza tukakuta goli 5 kwa Simba zikarudi tulizozishuhudia, kwa sababu kama Rachid Taoussi ambaye anafanya kazi for Pashari, ujue yule ni kocha mwenye hela zake, mwenye biashara zake, anafanya ukocha kwa sababu anapenda na amesomea. Ameweza tu kutumia muda wake mchache kujua udhaifu wa Simba akaweza kupata sare. Sembuse mjanja mjanja Miloud Hamdi. Ndio maana nakwambia si sare tu, kuna goli 5 tunaweza tukazishuhudia kama Simba atacheza kama alivyocheza na Azam FC kwenye mechi iliyopita.
Kwa hiyo unataka kuniambia chuma tano zinaweza zikarudi tena?
Ni rahisi kwa Yanga kumfunga Simba goli 5 kuliko Simba kumfunga goli 2 bila Young Africans. Yaani ni rahisi Young Africans kupata goli 5 kwa bila kwa Simba kuliko Simba kupata goli 2 bila kwa Young Africans. Ni ngumu mno na haitotokea kwa Young Africans. Simba kama atashinda basi kuna GG, kashinda kuna 1 bila, lakini sio eti 2 bila 3 bila. Ni ngumu sana kwa Simba kwa aina ya mfumo na falsafa za mwalimu anazocheza na hata quality ya wachezaji wa Simba. Hakuna mchezaji ambaye unaamini atakufungia hayo magoli. Eti Lionel Christian Ateba akufungia kwenye mechi ya dabi, hauwezi ukaamini Mukwala ndo akufungie, huwezi. Lakini uangalie Young Africans, wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi wao wenyewe, Clement Mzize, Pacome Zouzoua, lakini mtazame hata Dube amerudi kwenye ubora, anafunga. Ubaya wa Dube ni moja, anaweza asifunge mechi 5 mfululizo, akaiotea mechi moja tu akakupiga hata hat-trick. Sasa huenda alikuwa vibaya huko, anaenda kwenye mechi dhidi ya Simba, ndo mechi yake labda kaiotea, maanake sana kupiga hat-trick, maana akufungi kizembe moja yule. Akikupiga hat-trick yeye Mzize kakupiga moja, Pacome labda moja, au Aziz Ki kapata penalti 5 hazifiki, zinafika. Lakini kwa Simba kumfunga sasa Young Africans hizo mbili ndio uone ni nani, kwamba ni Elie Mpanzu ambaye kwenye anacheza mpira mwingi mwingi kwenye kufunga sasa ndo shida. Labda atatamba kwenye kuwapiga vyenga, kuwagaragaza kina Boka, lakini sio kufunga goli moja mbili kwa Young Africans, sioni akifanya hivyo. Na hata wachezaji wengine wale Ateba sijui nani Mukwala, Simba na wachezaji wa kawaida sana Morris.
Okay.
Yeah.
Unaamini mchezo wa kesho unaenda kuamuliwa na nini? Mbinu hizi za kiujanja ujanja za kocha ama mchezaji mmoja mmoja ama kuingia kwenye mfumo kwa Pamba?
Mechi ya kesho ya Young Africans dhidi ya Pamba Jiji inaenda kuamuliwa na ukubwa wa timu. Yaani ukubwa wa Young Africans ndio ambao unaenda kuamua hii timu, kwamba sisi ni wakubwa, nyie madogo tulieni, tunataka alama 3, mnataka nini? Oh, tunataka sijui wadhamini waongezeke, basi poa, tupeni, inatokea hivyo. Lakini sio uwanjani. Yaani mimi siamini kama kesho tunaenda kupata mechi uwanjani. Mechi ikiwepo uwanjani, Morris, tutatafutana, tutaambiana kweli, tuone tough game, yani kweli mchezaji Aucho kachafuka, yani eti Baka kapiga matackling hadi kataka kuchoma. Sidhani, yani sidhani. Zaidi ya kuona tu labda Abibu Kiombo labda kafanya makosa kidogo, kapewa kadi nyekundu kupunguza nguvu, labda sijui tuseme mchezaji gani hatari wa Pamba katishiwa na yellow card kidogo atulize. Yani nategemea kuona hivyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo nitaitolea macho kweli kweli ili niweze kujua nini ambacho kimefanyika na tukemee mambo mabaya ambayo yanasadikika yapo michezoni.
Okay. Bwana Sead Ramovic wakati yuko mwishoni mwishoni kwenye kuondoka Young Africans alisema hizi timu zinazoshiriki kimataifa huwa hazipati intensity ile kutoka kwenye timu za ushiriki ligi kuu za hapa ndani, kwamba haipati ile game challenge kwenda kucheza kimataifa. Kwa hichi unachoniambia Pamba Jiji dhidi ya Young Africans, tunaweza tukasadiki maneno yake kwamba hizi timu zinakosa game intensity kutoka kwa timu zingine.
Sead Ramovic alikuwa na hoja kwenye hiyo kauli, ila hoja yake na mipaka. Yaani hoja yake haijavuka mipaka. Kuna mahala panaishia kwamba hizi timu zinazoshiriki kimataifa huko kuna wakati zinapata changamoto zinapokutana na hizo timu za kutoka Algeria, sijui hata Nigeria sometimes zinatusumbua kwa sababu ligi yetu ni dhaifu, kwamba hakuna ushindani ule halisia. Ni yes, hakuna ushindani huo, lakini hakuna ushindani kwenye timu moja. Morris, si Azam. Yaani Azam huwezi kuniambia mechi zake anarahisishiwa. Azam anapambana, na hata kama akishinda basi ni kwa juhudi, labda mwamuzi sikio kaamka vibaya au ameongea vizuri na mwamuzi sijui afanyaje, labda kwa kusadikika. Lakini Azam unaamini kabisa akipoteza mechi kapoteza kimchezo, akishinda mechi kashinda kimchezo. Tofauti na hawa wakubwa wawili. Hata hawa wakubwa wawili pia na wenyewe kuna mipaka. Kauli hiyo, Simba kwenye mechi zake nyingi za ligi kuu ya Tanzania bara anatumia nguvu sana za uwanjani kushinda kuliko Young Africans. Sijui ni kwa nini, yani macho yangu yananionyesha mechi ambazo Young Africans ameshinda kiwepesi ndizo mechi ambazo zimempa tabu sana Simba. Sasa na ni nyingi hizo timu. Mfano Morris, mechi ambayo walikutana Mashujaa na Simba kwa mbinde kweli, ile mechi jasho limemwagika kweli. Kenda kapigwa 5 eti 5 bila pale pale kwake kapigwa 5 Mashujaa. Morris, sio kweli. Sio kweli Morris. Sio kweli, yani sio kweli.
Hii ndio unaweza ukasema ndio timu above the all.
Sio kweli.
Kwa sababu Simba alipigwaga goli 5 hapa. Kilichofuata wao wengine kwa wanachezea chezea goli 5 tu. Sasa watu wanajiuliza kwamba hadi Simba huyu kuna mtu hapa anayeisaliti.
Morris. Morris, Morris, Morris.
Hii hoja hii ya kuficha madhaifu kupitia mechi ya Simba alopigwa 5 inatuharibu ubongo wa Tanzania wengi. Na ukitokea umeielewa na wewe ukaiamini, basi na utakuwa na shida kidogo kwenye uelewa wako wa mpira. Ile mechi hakuna asiyejua Simba anakula 5. Ile mechi iliondoka na wachezaji wa Simba, kuna baadhi walikula banning, sio? Kuna wachezaji hadi leo goalkeeper Aishi Manula imempoteza. No matter alitenda ama hakutenda, hadi leo Aishi Manula hana thamani kupitia ile ile mechi ya goli 5. Sasa ile mechi ya goli 5, kwa yale ambayo yaliamuliwa baada ya ile mechi kwamba watu wachezaji sijui wameitwa kamati gani, sijui wachezaji sijui mara gari ilionekana imesimamishwa, sijui akaingia mtu katoa bahasha, zile stories zile yasemwayo yapo. Kwa maana yake kama yalifanyika isiwe kigezo cha kuamini walishinda goli 5 kwa nguvu za uwanjani za kupishana. Ndio yale ambayo ya goli 5 wanazozifunga timu nyingine. Yaani ndio ile scenario zile zile kwamba wametumia mgongo wa yaani wametumia mlango wa nyuma kwenda kupata zile alama 3 na goli 5 ndizo ambazo zinatokea. Kwa zile 5 alizofungwa Simba na baada ya goli 5 viongozi wa Simba wakaanza kuwasimamisha baadhi ya wachezaji. Aishi Manula akapotezwa kwenye mpira hadi sasa kwa sababu ya zile goli 5. Ni maana yake ni kwamba ndizo hizi ambazo leo Mashujaa wanakula 5, isipokuwa tu kwao ni timu yao kawaida, labda hakuna pressure, kwanza kupeana pressure. Mfano mzuri tu, kuna mechi ilitokea ya timu za level ya kati wenyewe kwa wenyewe. Eti kuna timu moja ikaenda kuwahonga wachezaji sijui wa timu moja, wale wachezaji hadi wakafungiwa pia, wakafukuzwa kwenye ile timu. Maanake kama wao kwa wao wanafanyiana, why not timu hizi kubwa zisifanye? Kuna shida kubwa sana kwenye mpira wetu, isipokuwa tunasubiria mamlaka wapate vidhibitisho. Wapeleka vidhibitisho, hawataki kupeleka vidhibitisho kwa sababu wanaotenda wanatenda kwenye njia za panya, ni ngumu sana kuwashuhudia kwa macho yako ya nyama kama wanatenda. Kwa hiyo mnabaki kusadiki tu na vile kwamba mkubali kwamba akili zenu zimeganda, mtambui amuwazi, kuna mengine yanafanyika ndio yanatufanya tufanye tuwaze na kugundua mengine mabaya. Lakini wale viongozi ambao wanafanya hayo na kusaini hiyo mikataba ya kuharibu mpira wetu, wakipatikana basi wachapo hata viboko, watolewe kwenye kiwanda chetu cha mpira, wakacheza hata mdako au michezo mingine, kwa sababu wanatuharibia. Mimi niko tofauti na watu wengi wanaolalamika kwamba udhamini wa GSM unaharibu mpira wetu. Hapana. Huenda kumbe GSM bwana na soko lake ama idara ya masoko waliona ni kwenda kusaidia vilabu viweze kujipata kiuchumi, vilete ushindani. Shida inakuja kwa wale sasa viongozi wa vilabu waliosaini ile mikataba, na kama kuna maelekezo ya kulegeza mechi, wale kwa nini walikubali? Na ni viongozi wa mpira
Issue ipo kwenye kusaini mkataba.
waliosaini. Yani kama huo mkataba upo, basi waliosaini wale viongozi wa hizo timu, viongozi wa Mashujaa, viongozi wa Pamba, wa Coast, wa sijui Namungo, timu zote zinazodhaminiwa na GSM. Kama kuna kiongozi kasaini mkataba sawa, njoni kama wadhamini mtatupa pesa na tutawapa sijui alama 6 au alama 3 au alama 4 kwenye msimu. Yule kiongozi wa ile timu ndo shetani, haipendi ile timu husika anaoiongoza na hapendi mpira wetu wa Tanzania. Sasa basi tuungane wa Tanzania kuwatafuta hawa viongozi wa hizo timu nyingine walioingia hayo makubaliano, kama kweli inatajwa ipo. Lakini kama tunasadiki tu, tuacheni GSM wadhamini hata timu nyingine zote. Ni sawa, yani mimi kwangu mimi kwake hakuna shida kabisa, ni sawa. Kama inawauma Mo Dewji kuliko kutumia jezi moja kuweka mabrandi mengi, akaweke na yeye asambaze kwenye timu nyingine, tuone kelele milio tutaisikia. Lakini kama hatutaisikia milio, acheni mpira uchezwe.
Okay.
Acheni mpira uchezwe Morris.
Bwana, jana sijamuona Musa Pinpin Camara kwenye kiwanja cha mazoezi na mechi inayofuata dhidi ya Coastal Union. Nakumbuka mechi ya Coastal Union na Yanga ilikuwa ni dakika za jioni. Jean Othos Baleke anaifungia Yanga na kuipa alama 3 kabla hawajaenda kuifuata Singida pale Zanzibar. Mechi ilikuwa ni tough kweli kweli. Tunaenda tukisema tunaenda kumkosa au akisema Simba wanaenda kumkosa mtu kama Pinpin Camara kwenye mchezo wao dhidi ya Coastal Union, kuna kitu ambacho Simba Sports Club watakimisi.
Watamisi vinywele vile vya Musa Pinpin Camara. Watamisi nguo yake ile ambayo hataki siku hizi ibaki na hiki upindo anachana hivi. Sijui anamaanisha nini. Tutaichambua siku nyingine. Tutamisi vitu kama vile. Ali Salim mimi namwamini, golikipa bora kabisa. Hadi kwa Coastal Union pia umhofia Ali Salim basi astahili kuwa Simba. Yaani ukiona hadi mechi yako dhidi ya Coastal Union ambayo Mabadi ndo striker wake, unamuogopa kwamba usimpange Ali Salim ambaye ndo golikipa wako namba 2, umekubali ili umwache Aishi Manula. Hadi Coastal Union unaiogopa. Basi huyo golikipa Mnamharibia future yake, mtoeni.
Ndio maandalizi ya kimataifa.
Yaani mtoeni. Nadhani ni maandalizi au wenyewe Simba wanaweza kuwa wanajua sababu, lakini siamini kama ni kuna sababu ya kiufundi ya kumweka Musa Kamara pembeni kwa sababu ya mechi ya Coastal Union. Ninachofurahishwa, natamani tena asicheze, natamani wachezaji wengi wafanyiwe rotation kwa sababu Fadlu kumbe sio mtamu sana akikaa kwenye kikosi kimoja. Maarifa yake yanakuwa madogo mno. Ni bora abaki kwenye ile rotation yake aliyokuwa anaifanya hapo awali. Tumeona mechi dhidi ya Azam FC. Ameshaipata first 11 toka mechi 3-4 za nyuma zilizopita. Lakini hataki kufanya mabadiliko kwa sababu anaiamini first 11 yake. Ameshaona tayari Fabrice Ngoma anababaisha maisha mle ndani. Ana mchezaji kama Okejepha alikuwa anakuja vizuri. Shetani ana maajabu sana. Okejepha anakuja vizuri kwenye ubora wake, kocha kamkataa, kamrudisha chini tena. Na sasa nafikiria pengine ataanza kujitafuta tena kama ambavyo alianza mwanzo, lakini alikuwa ameshajipata Okejepha. Yuko mchezaji Deborah Fernandez Mavambo, mchezaji ambaye alikuja na talent kubwa sana. Fadlu akambadilisha kuwa anataka acheze kwenye ile talent aliyokuja nayo, akawa anataka acheze kwenye njia zake, akapoa. Yaani Deborah Fernandez amekuwa wa kawaida. Deborah Fernandez hadi sasa anakaa benchi, anacheza Fabrice Ngoma dakika 90 sometimes, no question, hakuna mtu anayehoji, lakini wamesahau alikuja na uwezo wa aina gani ule mchezaji. Pengine watu walidhani ndiye atakuwa roho ya timu. Kapotea mtoto wa watu, anaingia sabu hivi na hivi. Kwa kuna namna fulani hivi kocha anatakiwa afanye sasa rotation, afumbe macho, asimuonee aibu tena Zimbwe, amruhusu mtoto Nouma acheze baadhi ya mechi nyingi pengine zilizobaki. Anachoka yule Zimbwe, ampumzishe kidogo. Ile mechi dhidi ya Azam, ukimwangalia Zimbwe, ukimwangalia Shomari Kapombe unawaonea huruma. Kuna muda Shomari alishika kiuno kisa tu yule mtoto Nado alikuwa anamfuata sana, huku Jibril Sila wa moto, kuna ule Pascal Msindo anakusogelea, wakubwa akashika viuno. Sasa hawa ili wasishike viuno, panga hawa wachezaji. Siku hizi bwana, ukiuliza benchi la ufundi wale watu wasaidizi wanakuambia Duchu ka improve kuliko hata nani ambaye alikuja kutoka Singida Fountain Gate, Kijili. Duchu anaonekana sasa hivi Fadlu anamuelewa zaidi kwa sababu amekuwa na performance nzuri. Basi Duchu mpe baadhi ya mechi, hata hii ya Coast ndio mechi ambazo nataka tuwaone. Kwa hiyo Ali Salim nadhani itakuwa ni mechi nzuri kama atacheza dhidi ya Coast. Wacheze wote. Abdalla Omari mchezaji wa kiungo aliyesajiliwa kutoka Mashujaa anazidi kuwa bouncer tu ndani ya Simba, lakini mpira tuone akicheza. Sijui ulisajiliwa vipi ule usajili. Yani unajiuliza, ndo mchezaji ambaye kacheza nadhani dakika chache sana katika wachezaji wanaocheza ndani. Ndio hawa wachezaji wapewe nafasi tuwaone, wapambane na wenyewe wanataka kuonesha kitu. Ukiwachezesha sana hawa kina Ngoma, kina Mpanzu, kila mechi wanazoea, wanakufanya nawe kama mjomba. Waweke watu wengine waoneshe speed, waoneshe spirit, watupe alama tatu, pengine tuone ushindani unaendelea kuwa mkubwa kwa Simba na Young Africans. Mwisho wa siku tujue bingwa nani mwishoni mwa msimu.
Sawa, tumalize na hili hapa. Kocha wa Yanga amempa ushauri kocha wa Pamba Jiji kwamba kesho asiruhusu kukaa kwenye low block, kwenda kukaa nyuma ya mpira. Kwako wewe unampa ushauri gani Fred Felix Minziro Baba Isaya kuelekea kwenye mechi ya kesho?
Akamwage nge. Ili unataka kumzuia Young Africans, we mwaga nge.
Au unge anao?
Nge anao, yani nge anao, asifumbe macho kwamba yeye alichezaga Young Africa kitambo, sijui ni mshikaji wa watu wa Young Africans. Afumbe macho. Yani tunataka tupate makocha ambao mimi natamani kumpata kocha mzawa ambaye ataweza kuwadindia viongozi kwamba sipangi kikosi mnachotaka nyinyi. Sasa Fred Felix Minziro kwa umri wake kama ataendeshwa na viongozi, sio kweli, siamini. Naamini ana msimamo wake na naamini atamwaga nge. Kumwaga nge tafsiri yake kupata kikosi cha Pamba ambacho kilicheza dhidi ya Singida kikamsumbua Singida, kilicheza dhidi ya Azam kikapata matokeo mbele ya Azam, kikosi kile kile, toa maagizo yale yale, watu waende wakapambane. Unaweza ukawachukua wale wale first 11 waliocheza na Azam, waambie jamani, nyinyi ndio mtaanza, kanifanyeni kazi mliofanya dhidi ya Azam. Wanakupa matokeo bila kusema sijui kaeni na Azizi, kaeni na Pacome. Azizi saizi sio moto wa kummark to market Azizi Ki, sio kweli. Akawaachia wakafunguke. Young Africans anafungika, anafungika kabisa. Yaani anafungika, kuna maeneo ukipita kabisa unaona kuna penalty. Mimi kwenye ubora wangu kabisa ambao nilikuwa nacheza kwa mfano, najua kabisa kuna njia nikipita kwa Young Africans kwa backline ya Yanga kuna tuta. Sipiti kwa Job. Mimi napita katikati ya Boka na Baka. Yaani wale wale nawatafuta waje wote wawili. Wananipa tuta mmoja wapo au wote watajikuta tu wamening'ata nimeingia kwenye tuta. Yaani kuna njia rahisi tu.
Baka huyu mzee wa kuingia uvunguni.
Angeingia vibaya.
Mtaalamu wa kuingia mguuni.
Sasa mimi kabla hajaingia mpira na usogeza namwekea mguu wangu hapa. Yaani ni rahisi Yanga kuifunga, sijui kwa nini wanapata shida. Golikipa Djigui Diarra kulia ruki. Yaani mimi napiga kulia, piga bunduki kulia chini.
No?
Kamba kaka.
Wewe ni mmoja wa wale wachezaji ambao wana vinasaba vya kucheza Simba kwa sababu nyinyi ni watu ambao mnapenda sana mapenati.
Nilienda kufanya trial Simba. Siku moja kwenye ile head to head ama face to face ile ya kwako ile, tuzungumze. Nilienda kufanya trial Simba B. Tukiwa Morogoro pale, nakaa Mwembe Songo, nafanya mazoezi timu moja inaitwa Jamaica. Na sometime nagusa Moro Kids, ila Moro Kids ilikuwa na mafundi wengi. Sasa mimi nilikuwa nakaa bench, sikupenda, nikahamia Jamaica ya washikaji.
Okay.
Tukikutana na Moro Kids battle kweli linapigwa. Sasa kuna viongozi wa Simba kwenye ule mtaa wana tawi lao Mashujaa. Wakasema bwana wewe Jonas na kijana mmoja bwana anaitwa William Galas kipindi hicho. Umeelewa? Tukachukuliwa Wile na mimi. Kuna picha moja ya utoto tuko mimi na Wile tunaondoka Morogoro tunakuja Simba kufanya trial.
Okay.
Tukafanya trial, kocha Matola tukawakuta. Ile trial haikunivutia kwa sababu Dani ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kufika. Niwe mkweli. Joto likanisumbua. Nadhani sikuwa tayari kucheza mpira kwa sababu kuna mazingira fulani ya kuvumilia mimi yalinishinda kuvumilia. Alafu unakaa kwa ndugu, hamna kambi, sijui utoke kwa ndugu tena ule uje ufanye mazoezi. Hata ndio umekuja kufanya mazoezi kule ulipwi. Nikafikiria nikaona mimi nadhani nikasome. Kwa hiyo nikarudi Morogoro, nikapita Bombom. Yaani baada ya kuondoka Morogoro, sababu ya kuondokea Simba B nikapita Bombom kuwachanganya tu Simba. Bombom pale tukaenda Zanzibar, ile tumefika Zanzibar nikaumwa tumbo hadi tumerudi nikampira nikastaafu. Na umwaje tumbo from nowhere, niliumwa tumbo tu ili nisicheze yale mashindano. Nikarudi Morogoro, nikarudi chuo, tukasoma, tuko kwenye uandishi habari. Kwa hiyo vinasaba vipo kwa sababu nilipita huko, lakini mimi ni bado kuwa shabiki wa Yanga mwenye vinasaba vya Simba.
Ai bwana, sawa, huyo ni farasi wa vita bwana, mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Tulikuwa tunaichambua hapa mechi ya kesho Pamba Jiji dhidi ya Young Africans. Kile kitakachoenda kutokea ni hichi ambacho alichokiongea au mambo yatakuwaje. Nikukumbushe tu mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Mtanda, yeye amejitoa kwenye timu hiyo kwa muda kupisha mchezo huu upigwe kwa sababu kile alichokiongea kwamba yeye ni shabiki wa klabu ya soka ya Yanga, kwa hiyo anaweza akatengeneza maneno ya hapa na pale mara baada ya mchezo huo kutamatika. Je, kesho Young Africans wataweza kukishusha kipigo kile ambacho wana Yanga wamekizoea ama Pamba Jiji wataenda kuwazuia Young Africans? Mimi na wewe hatujui, dakika 90 zitaenda kuamua hapo. Mimi naitwa Morris, ripota wako wa zamu, nyuma ya kamera niko na director Moji na hii ni Kishamba TV.